Bwana Yesu na apewe sifa sana. Asante kwa kuendelea kufuatilia Uzima Wako TV, ikiwa ni siku nyingine tena ambapo tunatakiwa tupate tafakari na kujifunza na kukumbushana juu ya habari zenye matumaini zitokazo kwa Mungu juu mbinguni. Na leo ninalo somo ambalo linasema heri wenye moyo safi, maana hao watamwona Mungu. Zipo kauli ama misemo mingi sana aliyoitumia Yesu Kristo katika kuwafundisha wanafunzi wake na wale wote waliokuwa wakihitaji kupata mafundisho kutoka kwake. Na leo hii basi tutaona miongoni mwa kauli hizo ni hii isemayo heri wenye moyo safi, maana hao watamwona Mungu. Nini maana yake hasa? Wayahudi walikuwa waangalifu sana kwa usafi wa kawaida zao maalum. Hata maagizo yao yalikuwa yakiwalemea watu sana. Akili zao zilitumiwa kuyafikiri masharti na vizuizi vyao na hofu ya kujitia unajisi wa nje. Wasitambue jinsi walivyojitia mawaa mioyoni kwa kujipenda nafsi zao na kutokuwajali wengine. Hapa tuanze kupata picha kidogo juu ya kauli hii. Yesu hakutaja usafi huu wa kawaida kuwa ni mojawapo la sharti ama masharti juu ya wale watumainio kuingia katika ufalme wake, bali huonyesha sharti la kuwa na usafi wa moyo. Hekima itokayo juu kwanza ni safi. Yakobo sura 3 mstari wa 17, ukisoma unapata ufafanuzi huo. Katika mji wa Mungu hakitakuwako kitu chochote kitakachotiwa unajisi ama kitakachotia unajisi. Wote watakaokaa pale watakuwa wamesafishwa mioyo. Hapa mwenye kujifunza kwa Yesu atazidi kuchukia matendo yasiyo na adabu, mapuzi yote na matusi na mawazo yote yasiyofaa. Kristo akaapo moyoni ndipo mawazo yatakuwa safi na mwenendo wote utakuwa wa adili. Lakini maneno haya Yesu, heri wenye moyo safi, yana maana zaidi. Hasemi juu ya usafi ule tu kama walimwengu wanavyodhani usafi, pasipo kufuata tamaa za kimwili, bila kufanya ufisadi wowote. Lakini maana yake hasa ni kuwa na haki katika fikra na makusudi ya moyoni, pasipo kiburi wala moyo wa kujipendeza nafsi mwenyewe, kuwa na unyenyekevu, mwenye hisani na mtiifu. Isipokuwa unakubali kumpokea Mungu moyoni na kufuata tabia zake na upendo na kujinyima, huwezi kumjua Mungu kamwe. Moyo uliodanganywa na shetani huona kuwa Mungu ni mdhalimu asiye na huruma. Tabia za kuwa na choyo na kujipendeza nafsi mwenyewe, ambazo ni tabia za binadamu zinazotokana na shetani mwenyewe, zinahesabiwa kuwa tabia ya muumbaji mwenye upendo. Mungu anasema, ukadhani ya kuwa mimi ni kama wewe, Zaburi sura ya 50 mstari wa 21. Majaliwa yake yanaelezwa kama kuonyesha asili yake kuwa ni mdhalimu mwenye kulipiza kisasi. Hivyo uzuri wa maneno ya Biblia pia, ambayo hueleza wingi wa neema yake, utukufu wa kweli zake ambao huenea pote mbinguni na duniani milele bila mwanzo wala mwisho, hautambulikani. Kwa wengi wa watu, Kristo mwenyewe ni kama mzizi katika nchi kavu, na machoni pao hana umbo wala uzuri. Hana uzuri hata wamtamani. Isaya sura 53 mstari wa 2. Yesu alipokaa kati ya wanadamu na kuwadhihirishia wanadamu tabia za Mungu, waandishi na Mafarisayo walimwambia, wewe Msamaria nawe una pepo. Yohana sura ya 8 mstari wa 48 unapata hayo. Hata na wanafunzi wake wakapofushwa kwa ajili ya kujifikiri nafsi zao wenyewe, hata wakawa na mioyo mizito katika kumwamini yeye aliyekuja kuwadhihirishia upendo wa Baba. Na kwa sababu hii Yesu alikuwa na hali ya upweke kati ya watu, alikuwa akijulikana kabisa huko mbinguni tu. Kristo atakapokuja na utukufu wake, waovu hawataweza kumwangalia. Mwanga wa kuwako kwake ambao ni uzima kwa wapendao ama wampendao, ndiyo maangamizo yao wasiomcha Mungu.
Hao nao wakifikiri juu ya kuja kwake Kristo ndiko kuitazamia hukumu kwenye kutisha na ukali wa moto ulio tayari kuwala wao wampingao. Waebrania sura ya 10 mstari wa 27. Atakapoonekana wataomba wasitiliwe usoni pake aliyekufa kusudi kuwaokoa. Lakini sivyo itakavyokuwa kuwa wale ambao mioyoni yao ama mioyo yao imesafishwa kwa ajili ya Roho Mtakatifu kukaa humo, nao watamjua Mungu. Musa alikuwa amefunikwa mwambani kwenye ufa wakati ule Mungu alipomfunulia utukufu wake. Ndivyo nasi tukifunikwa na Kristo tuwezavyo kuona upendo wa Mungu. Apendaye usafi wa moyo na neema ya midomo, mfalme atakuwa rafiki yake. Mithali 22 mstari wa 11. Kwa njia ya imani, kwa macho ya kiroho tutaweza kumuona hapa wakati huu katika mambo yanayotupata katika maisha ya kila siku. Tutaweza kuutambua wema wake na huruma zake kwa vile tunavyodhihirishwa ama kudhihirishiwa majaliwa yake. Tunamtambua Mungu katika sifa njema ya mwanawe Roho Mtakatifu huzitoa kweli zote juu ya Mungu na yeye ambaye Mungu alimtuma na kutuamsha akili zetu na roho zetu ili tupate kuzitambua kweli zake. Wenye moyo safi watamtambua Mungu kwa njia mpya na kufanywa wampende kwa kuwa ni mwokozi wao, na ikiwa hutambua utakatifu wake na wema wake wa sifa zake, hutamani kufanana naye. Humwona Mungu kama baba mwenye upendo anayetamani kumkaribisha mwanawe mwenye kutubu, nao hujazwa mioyoni mwao furaha na sifa nyingi. Wenye moyo safi watamtambua Muumbaji katika kazi za mikono yake, na wenye nguvu katika vitu vyote vizuri na viumbe vyote ulimwenguni, na katika neno lake huona ufunuo wa rehema zake, wema wake na neema yake. Mambo yanayofichwa kwenye hekima ya busara yamefunuliwa watu duni. Uzuri wa thamani ya kweli isiyotambulikana na wenye maarifa mengi ya mambo ya kidunia huzidi kufunuliwa kwa wale waaminifu watamanio kuyajua na kuyatendea ama kuyatenda mapenzi ya Mungu. Tutaitambua kweli kama sisi wenyewe tutamshikiria Mungu na tabia zake kwa siku zako hapa duniani. Wenye moyo safi huishi kana kwamba hukaa machoni pa Mungu hasa. Hao nao kwa siku zijazo katika hali ya kuishi milele watamuona uso kwa uso kama vile Adamu alivyomuona alipokuwa akitembea na kuongea na Mungu katika bustani ya Edeni. Maana wakati wa sasa tunaona kwa kioo kwa jinsi ya fumbo, wakati ule tutamuona uso kwa uso. Ni katika Wakorinto wa kwanza sura ya 13 na mstari wa 12. Bwana akubariki sana juu ya tafakari hili. Nuia leo kufanya mapenzi ya Mungu, kutii sauti ya Mungu, na huko ndiko kusafisha moyo. Huko ndiko kusafisha moyo, kutii mapenzi ya Mungu, kusikiliza sauti ya Mungu na kuyatenda ayatakayo. Bwana akubariki sana.